Hello, karibu Mziwanda Bakers. Hapa tutajifunza mapishi ya biashara. Karibuni sana. Leo tutajifunza kutengeneza chocolate and vanilla sandwich. Basi karibuni sana. Kwenye bakuli letu tutaweka margarine. Vipimo vinapita hapa chini please. Kwa unaweza ukaviandika. Ni vikombe viwili margarine nimetumia. Margarine yetu ya leo nimetumia Mo margarine. Basi yenyewe huwa inakuwa ngumu kiasi, kwa hivyo ukiipiga vizuri basi unapata ulaini huu na inakuwa nyepesi hivi pia. Kwa hiyo ni nzuri. Sukari vikombe viwili. Tunaweka spidi kidogo, inatakiwa kubwa kubwa wakati wa kupiga sukari hapa. Hii ndio sehemu muhimu ambayo itaweza kukutolea keki nzuri ama mbaya. Hapa ndio penyewe. Kwa tunamalizia iliyobakia. Kwa hii sehemu sio ya kucheza nayo kabisa. Unajua unaweza ukapigia mwiko na mtu akapigia mashine, lakini wa mashine akatoa keki mbichi, wa mwiko akatoa keki iliyoiva. Unajua shida ni nini? Ni hapa. Bila kugundua kwamba nini kinachohitajika. Kinachohitajika sukari hii isichuruzike. Umeona tunapata kitu kama povu povu. Hili ndio kitu muhimu na pekee ambacho tunakihitaji. Kwa hiyo kama una mixer yako hivi, ni vyema ukaitumia vizuri ili ikupe matokeo mazuri zaidi. Unaona? Inakuwa hivi, yani kwa macho tu unaweza ukaangalia mwenyewe. Basi utaendelea nayo hivyo. Itakuwa kama mapovu umeyapiga, yani umetengeneza sabuni yako ya unga umepiga ukaona nyanyua ile povu, ndio kitu kinachopatikana hapa. Basi hapa ni wakati wa kuweka mayai. Hakikisha unaweka mayai moja moja. Sawa? Hakikisha unaweka yai moja moja. Usirahisishe mambo. Kwamba nilimwona mbona mpishi fulani huko sijui wapi kaweka yote kwa pamoja. Anyway, unaweza ukaweka yote kwa pamoja, lakini baadaye usije unalalamika hapa, mbona mimi keki yangu haijaiva? Kumbe wewe umeweka mayai yote, haujafuata recipe nilofundisha. Please, naomba ufuate recipe. Ukikwama ndio pale chini uniambie umekwama wapi. Lakini utumie recipe nyingine alafu uje ulalamike kwamba kwa nini mimi keki yangu haijaiva. Nikikuuliza zaidi nakuta hujatumia recipe ambayo nimefundisha. Please, tuwe makini darasani na tuweze kupata kitu kilicho kizuri. Basi unaona hapa inakuwa kama maziwa mgando. Siku zote huwa nawaambia usishtuke, ni hali ya kawaida tu, wala haina ubaya wala haiwezi kudhuru pishi lako. Basi hapa natumia vanilla, nimetumia 1 tablespoon. Basi naichanganya hapo vizuri. Kwa please naomba ufuate recipe kama inavyotaka, alafu comment yako hapo chini ni muhimu sana pia. Basi hapa ni wakati wa kuweka unga. Unga huu haujachanganywa na baking powder. Baking powder tutaweka mwishoni, ni aina tu. Kwa hiyo hapa tunaendelea kuchanganya unga wetu. Sasa usiniambie mwalimu mbona unavunja sheria, kwa nini unatumia whisk hapa? Hapana, hii recipe kidogo ina kimiminika kikubwa zaidi. Nadhani unaona margarine tumeweka nyingi pia.
Kwa hiyo nimeweka unga kiasi wa kwanza, na upigaji huu nadhani unaangalia vizuri, sio kama ule tulikuwa tunachanganya sukari kule mwanzoni. Hapa nadhani angalia vizuri. Basi umemaliza. Na tumepeleka mipeleko michache sana. Basi tunatoa chuma zetu, hatutumii tena mashine. Basi hapa tunaweka maziwa yetu, maziwa tunatumia kikombe kimoja. Sasa ni wakati wa kutumia mwiko wako vizuri. Unaona? Unachanganya hivi. Yaani usiwe na haraka, usichanganye changanye tu kila njia, pita kulia kushoto unavuruga, hapana. Inapenda kubembelezwa. Umeona? Basi unamalizia unga wako uliobakia. Basi hapa ndo naweka baking powder. Jamani, baking powder ni muhimu kuichekecha. Yaani zile fundo zake zile zikikaa kwenye keki, keki inatoka ni chungu. Nakwambia keki inatoka ni chungu sana. Yaani hivyo huwa haviyeyuki, havilainiki, si kama unga. Umeona? Kwa hiyo please vichekeche na hakikisha umevitoa vyote. Basi hapa una fold namna hii, unakuwa kama unafunga hivi. Umeona kama unafunga kamzigo, yani kama unafungasha vile kama karanga hivi kwa mfano unafunga kwenye gazeti. Umeona? Yaani kama unazungusha fulani hivi. Usikoroge koroge tu. Yaani hapa nasisitiza sana kwa sababu nina wanafunzi wa live. Hii sehemu kwa kweli huwa ni tatizo, kwa sababu nakuwa nimekaa pembeni namwangalia, naona kile kitu anafanya. Kwa hiyo natumia nguvu nyingi kuwasisitiza usikoroge unga wako sana. Na pia hakikisha unakwenda mkono mmoja, upande mmoja. Basi unga wetu kule uko tayari, uji wetu. Hapa tunaandaa vitu vyetu vya chocolate sasa. Hapo nimekuwa na maziwa robo kikombe na baking powder yetu kama kawaida. Lazima uchekeche. Unaona? Basi unahakikisha unavitoa vyote. Basi ukoroge ilainike. Baking powder nini, cocoa powder pia zinatofautiana. Hii ni ile ambayo sio tamu, yani sio ya sukari. Sawa? Hii ni baking powder na ni cocoa powder ya kawaida, lakini hii ni nzuri sana. So ile chungu, yani hata ukiilamba haikukeri. Kwa pia uchaguzi wa cocoa powder na wenyewe ni muhimu sana kwa kutolea keki zako nzuri. Sasa kwenye chocolate cake nini, muhimu sana kutumia kampuni hiyo nzuri. Hakikisha ubora wa vifaa vyako ndio matokeo yako mazuri mwishoni. Basi hapa kama tulivyokuwa tunasokota ile kule, unaenda nayo hivyo. Nadhani unaona. Basi hii hapa unaiona rangi yake hivi ilivyo ya mbalimbali, lakini ikitoka iko very dark, nzuri sana yani. Basi hapa ndo tunatengeneza sandwich yetu. Sandwich ni kitu ambacho kinakuwa cha chini, kingine cha katikati, kingine cha juu kinakuwa kile kama cha chini. Kwa hiyo ndio maana ya sandwich. Msije tukasema sandwich ni mkate tu, hapana. Sandwich ni kitu kama hivi. Kwa hiyo tunaweka chocolate katikati. Unaweza ukatengeneza umbo, design yoyote, maua maua unayotaka, lakini mimi nimependa leo kutengeneza hii. Basi tunaweka, unahakikisha imeenda kwenye kila kona, kila sehemu imefika, ili utakapokata chocolate iwe inaonekana, vanilla yetu inaonekana vizuri. Basi keki ni nzuri, yaani nakwambia ni nzuri. Pika unaambie. Yaani iko kwanza harufu yake ni nzuri mno, yani anyway, ukishapika utaniambia hapo kwenye comment chini. Basi hapa ilibakia chocolate. Unagonga keki yetu ipo kwenye oven. Imebake kwa lisaa moja, ni preheated oven kwa dakika 10. Basi keki yetu iko tayari kama unavyoiona. Tumelibake kwa dakika 60, yani lisaa moja, kwa sababu hii keki ni kubwa. Umeona? Kwa hiyo ukubwa wa keki yako pia ita moto pia unatakiwa muda uwe mwingi kidogo, sio sawa sana keki ndogo. Kwa hiyo Kama unavyoiona iko tayari kabisa, imependeza na ni nzuri sana. Basi usisahau ku like kama ni mgeni kwenye channel yetu, please please usisahau kusubscribe. Utapata video nyingi na kila tunapotoa video basi unakuwa unaweza kuiona kwa haraka. Basi Vanilla Chocolate Sandwich iko tayari kama hivi. Comment yako hapo chini jamani. Pika keki hii alafu niambie. Ukicomment hapo chini kwenye keki, kwenye recipe husika, basi inakuwa vyepesi kujua wapi umefeli, wapi umefaulu, nini kifanyike. Basi asanteni sana, napenda unakaribisha sana sana Mziwanda Bakers.